Allan Okello ni kipaji halisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allan Okello ni mchezaji anaye use brain, anatumia akili, anatumia kiwango chake kutoka kwa Mungu. Clatous Chota Chama anatumia uchawi. Tofautisha kipaji cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mchezaji ambaye anatumia matunguli kutoka kwa mganga.
Sio kipaji chake kile.
Clatous Chota Chama ni mchezaji wa zamani. Enzi za Clatous Chota Chama zilishakwisha. Angalia wachezaji waliocheza na Clatous Chota Chama, wakina Meddie Kagere wameshatundika ndaruga. Lakini Clatous Chota Chama baada ya kuchukuliwa na Simba kapelekwa Zanzibar, kaenda kufanya ushirikina uganga. Kwa hiyo nikuhakikishie, Clatous Chota Chama ana kipaji cha kutoka kwa mganga. Allan Okello ana kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usimfananishe Allan Okello na watu wenye vipaji vya waganga. Utakuja kuchomwa mbele ya Mungu siku ya mwisho. Chama matunguli yameanza kumzuru jana, hujaona kapata injury.
Ni mzigo kwake ama?
Huwezi kumkuta mtoto wa Mungu anapata injury kama ile pale. Allan Okello, Starboy, kijana mdogo, hajaanza kufanya zinaa, hana mademu, anakuonyesha burudani safi. Clatous Chota Chama mishangazi yote ameshamaliza, ndio ukamfananisha na Okello, ni madhambi. Tuache kumfananisha Allan Okello. Kipaji kilichokuja hapa katikati Mungu kakileta kuwa neema katika nchi ya Tanzania.
Kumaliza mishangazi yote ya dawa.
Ndio. Alafu kamfananisha na bwana mdogo ambaye hana hata mtoto wa kike hata mmoja hapa mjini.